Asante sana Dr. Hassan. Na mtazamaji, hiki ni kipindi maalum kutoka hapa Elimu ya Afya kwa Umma. Ni kipindi ambacho kinakufikishia elimu ya afya. Leo tunazungumzia glaucoma au shinikizo la macho. Ni ugonjwa ambao huwakumba watoto lakini pia watu wazima. Daktari Hassan ni daktari bingwa wa macho huyu kutoka taasisi ya kijamii hii New Vision Specialist Eye Clinic. Sasa pengine daktari, ningerejea kwako, pengine kwa ujumla wake tutazame ukubwa wa tatizo hili lipoje hapa Tanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji. Uzuri nchi yetu ilipata bahati katika takwimu za mwanzo za kujua ukubwa wa tatizo hili kwenye nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika. Kuna tafiti moja ilifanyika katika mji wa Kongwa, Dodoma, kwenye miaka ya mwanzoni mwa 90. Japo imeshaanza kuwa ya zamani, panahitajika tafiti zingine, lakini tafiti ile ilisimamiwa vizuri na inaingia kwenye rekodi zile za kimataifa, kwamba inakubalika, ina viwango vya kuingia kwenye rekodi za kimataifa. Kwa hiyo kwenye tafiti ile zaidi walikuwa wamelenga watu wazima, ambapo ilionyesha kwamba na majibu hayo yanafanana fanana sana na nchi zingine zilizopo kusini mwa Afrika, kwamba katika watu wazima wenye umri wa miaka 40 au zaidi, kila watu 100 wanne wao wana shida hii ya presha ya macho. Kwa hiyo namba hii si ndogo, 4% ya watu wenye umri wa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo kwenye kila mwaka idadi ya Watanzania inaongezeka. Kwa hiyo hiyo namba inayo inakwenda inaongezeka kwa sababu ni 4% ya watu wenye umri wa zaidi ya miaka 40. Kwa hivyo bado kumekuwa na changamoto kubwa wanaofika hospitalini na tunawaona ikiwa ni mwanzo wa ugonjwa au katikati, bado ni wachache. Tunaobahatika kuwaona na kuanzishia matibabu, bado kumekuwa na changamoto kwenye kuendelea kufuatilia matibabu. Kumekuwa na changamoto vile vile ya mawasiliano kati ya kituo kimoja na kituo kingine. Ifahamike kwamba huu ni ugonjwa wa muda mrefu. Kwa hiyo bila shaka dhana ya matibabu inabidi iwe ni ya jumuishi, ili taarifa zilizopo New Vision Specialist Eye Clinic ziweze kupatikana kiurahisi Muhimbili, KCMC, Bugando, kwa sababu tunapata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali na sio rahisi katika muda mrefu kama huo wa mtu maisha yake yote kwamba awe kwenye matibabu au tufuatilie sisi hapa tulipo. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba pale alipo karibu zaidi ndipo pale aweze kupata matibabu. Kwa hivi vituo lazima viwe na ufanyaji kazi wa pamoja, ukusanyaji wa takwimu kwa pamoja, kuweza kufanya hizi tafiti kwa pamoja, kupata majumuisho ya matokeo yake na kuweza kutumia tafiti hizi. Kama unavyosema sasa hivi tunaanza kuona tofauti ya wagonjwa wanaokuja kwenye kliniki zetu. Bila shaka zitatofautiana sana kati ya kliniki moja na nyingine, lakini hii vile vile inaelezea ni ile jitihada ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika katika maeneo, baadhi ya maeneo ambapo huduma hizi zimekuwa zikiendelea kwa mfululizo wa muda wa kutosha, miaka 15, 20, na tunatarajia itaendelea hivyo kwa ikiboreka jinsi huduma zinavyowafikia wengi zaidi.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma, kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho.